Mpira umekufa Tabora. Hebu leta matukio makubwa makubwa ili watu wahamasike, mpira uchezwe. Taifa Cup, hebu iboresheni Taifa Cup. Msituambie kwamba kipindi kile sijui ilikuwa mashindano machache. Mchezaji kwa mwaka atakiwa acheze mechi ngapi kitaalamu? Zaidi ya mechi 80 kama sikosei. Amini acheze nani mechi 80 ya. Hata anacheza mechi ligi 10 mnapunguza timu. Ina maana baki timu 16. Haya, acheze mechi 32. Aende timu ya taifa, hacheze Taifa Cup. Unapataje quality ya huyo mchezaji? Hebu ongezeni mashindano. Sisi zamani hapo wewe ulikuwa umekaa hapa muda mrefu unajua ilikuwa ndio Mgulunde. Umeona unacheza sijui ilikuwa ikifika Mei Mosi kuna kombe hiyo tufa wanaandaa. Ikifika sijui Muungano inachezwa, Mei inachezwa. Sasa hivi hakuna chochote Tabora, yani ujanja ujanja tu. Mimi uwanja wa vita mara mwisho kwenda sijui ilikuwa 2002, sijui mwaka gani, sio no. Kwa hiyo nilichokuwa nataka niseme nini mwenye katibu? Tuletee mashindano mengi ili mpira uhamasike, tucheze, watu wacheze.
Mimi nataka kujua tu, ingawa niisha lihoji, hivi hakuna pesa yote katibu inayotoka wizarani kuingia kwenye chama cha mpira? Maana kama ipo, je, FA na taarifa hatupewi hata migao, hatupewi hata kidogo ambayo tunaweza tukajikimu kule mawilayani kwetu. Maana mawilayani kwetu mipira viwanja vimekaa ovyo ovyo, lakini kama unapewa hata pesa kidogo tunaweza tukakarabati viwanja kama ipo. Na kama haipo, ninaomba katibu wangu lipeleke kule kwenye wizara, basi tunaomba na sisi watufikirie kwenye michezo, watupatie budget.
Hata senti 5 haijawahi kupangwa kwenda TFF. Kwa hiyo nadhani ni uelewa. Tuwe tunaelewa, tusidhani kwamba serikali inakuja kuendesha mpira. Silisemi kama mwenyekiti, nalisema kama mbunge. Najua nitamaliza shughuli hizi tarehe 27 Oktoba kwa mujibu wa taratibu zetu. Nakupa maneno yasiyokupindisha. Hakuna pesa inayoletwa kwa ajili ya kuendesha mpira. Natoa tu taarifa katika kujibu hili, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tutaleta ratiba ya uchaguzi. Sisi tumeanza mchakato wa kuunda kamati ya uchaguzi. Kamati ya uchaguzi tayari kutoa mwelekeo wa shughuli ya uchaguzi. Na mwenyekiti wangu wenu mimi, yani huwa nikisema jambo lazima liwe sitagombea. Nataka kuusaidia mpira nikiwa nje kama nilivyofanya Mwanza.
Leo hii ni jambo ambalo kwa kweli alileti furaha kwamba unakuwa na uwanja kama Ali Hassan Mwinyi, si ndivyo? Lakini haupati nafasi ya kuona vilabu vikubwa, nafasi ya maendeleo ya mpira wa miguu kwa kiwango kikubwa. Lakini yote yanatokana na changamoto, sio jambo la taifa peke yake. Ndio maana nataka niongee na wadau, wala swala la TFF peke yake. Maendeleo ya mpira wa miguu ni jambo ambalo linagusa wadau wote. Unawezekana ukawa na viongozi wazuri sana, lakini kama wadau kwa namna moja au nyingine hawajataka kushirikiana na viongozi, ina changamoto kubwa kuweza kufikia malengo. Kwa kati ya malengo ambayo tumejiwekea kwenye mpango mkakati, wa kwanza ilikuwa ni uboreshaji wa kiwango kikubwa wa timu zetu za taifa. Tulikuja tukafanya tathmini, tukaona changamoto nyingi ambazo zimekuwa zinatukwaza kuweza kusonga mbele kwenye timu zetu za taifa. Kwa hiyo tulikuwa tuna mipango ya muda mfupi na mipango ya muda mrefu. Na niseme kwa maana mipango ya muda mfupi tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Ndio maana baada ya miaka 80, toka mwaka 80, kwa maana baada ya miaka 39, timu yetu ya taifa ya Tanzania iliweza kufuzu kwa fainali za AFCON, na baada ya kufuzu kwa fainali za AFCON ndani ya mwaka huo huo tumeweza kufuzu kwa fainali nyingine za Afrika kwa wachezaji wa ndani kwa maana ya CHAN. Kwa maana senior team imefuzu kwenye mashindano mawili makubwa. CHAN ilikuwa ifanyike mwaka huu mwezi Juni, imeahirishwa mpaka mwezi Januari. Kwa maana kilele cha mpira wa Afrika kwenye timu za taifa, mashindano makubwa ni hayo mawili, kwa maana ya AFCON na CHAN. Kwa maana mipango ya muda mfupi tumeweza kufuzu kwenye mashindano yote makubwa. Kwa ni jambo kubwa. Mpango wa muda mrefu ni kuhakikisha kwamba kila fainali kubwa za Afrika tunafuzu, na tayari tumeshatengeneza mpango jinsi gani ambavyo tutakuwa tunafuzu, kwa maana ya kutengeneza pathway ya wachezaji. Coaches wananielewa vizuri kwamba wachezaji wanapotoka kwenye grassroots mpaka kufika juu. Na bahati nzuri kwenye hiyo pathway tunafanya kwa kushirikiana na mashirikisho ya kimataifa kwa maana ya FIFA na UEFA kupitia mradi wa UEFA Assist. Lakini kwenye timu za taifa, Mheshimiwa Mwenyekiti ni shahidi, toka muweke uongozi wenu madarakani tumepata trophies 9, kwa maana ya vikombe 9 kwenye timu za taifa. Sio jambo dogo kwa maana ya historia huko tulikotoka. Na makombe mengine tumeenda kuyachukua kwenye maeneo ambao wameinvest kwa kiwango kikubwa kwenye mpira wa miguu. Tulienda kuchukua ubingwa wa under 17 kule Botswana kwenye zoni ya COSAFA. Wote mnajua COSAFA wakiongozwa na South Africa walivyofanya uwekezaji mkubwa kwenye program za vijana na wanawake.
Lakini bado tulienda kule na tukaweza tukachukua ubingwa under 17. Lakini ni mashahidi kwa maana ya ubingwa under 20 wanawake, na wenyewe tulienda kuchukua jijini nchini South Africa kwenye mji wa Port Elizabeth, moja ya nchi ambazo zimewekeza kwa kiwango kikubwa kwenye soka ya wanawake. Ni kuonyesha kwamba tumeanza kufanya vizuri CECAFA, lakini bado tumeanza kufanya nje ya mipaka yetu. Timu zetu za taifa za wanawake sasa hivi wajumbe wa wanawake naona hapa nyie ni mashahidi na wengine naona pale tunapofanya vizuri. Juzi hapa leo hii sasa hivi Waarabu kwa maana nchi za Afrika Kaskazini sasa hivi zikitaka kipimo kutoka kwenye ukanda huku mwa kusini mwa bara la Afrika, nchi ambayo imekuwa inaalikwa ni Tanzania. Tumeenda kule na under 20, lakini tukaenda kule na senior team. Na senior team mechi zilikuwa live, tulikuwa tuwe mabingwa UNAF. Unapoongelea UNAF unaongelea watu ambao wamewekeza hela nyingi kwenye mpira wa miguu kwa maana Morocco, Algeria, Egypt, Algeria na nafuatia Tunisia. Lakini sisi tulikuwa tuwe mabingwa kama sio figiso figiso, kwamba Waarabu waliona du, sasa hawa tumewalika. Walifanya mambo yalikuwa kuna changamoto na ndio mpira wa miguu watu wote tuliona. Hiyo ni kuonyesha jinsi gani ambavyo tumeanza kupiga hatua kwenye timu zetu za taifa. Na kwenye timu za taifa za wanawake lengo letu kubwa ni 2023 tucheze World Cup ya kwanza ya soka ya wanawake. Ndio maana tumekuja na mpango wa under 17, under 20 pamoja na senior. Kwa sasa hivi unapata ile pathway kwamba mchezaji anacheza under 17 ya wanawake, anakuja under 20, anakuja under 23, anakwenda kwenye senior team. Kwa hiyo muda si mrefu naamini kwenye soka ya wanawake tutakuwa ni miongoni mwa timu ambazo zinasumbua kwenye bara la Afrika. Hayo ni mafanikio ambayo nimesema ni yaseme Samale kwa maana ya timu za taifa. Lakini katika mpango wetu mkakati ambao tulikuwa nayo, moja eneo kubwa ambalo tumejikita ni kwenye eneo la soka ya vijana. Tumeanza kuja na program za club licensing, kwa maana ya huko nyuma tulikuwa tumewekeza nguvu zetu nyingi kwenye under 20. Sasa kwa maana under 20 kwa wenzetu kwa mpira wa kileo ni tayari wachezaji ambao wamekuwa matured. Anaweza akacheza Premier League, anaweza akacheza national team. Kwa hiyo kuendelea kuwaita under 20 kama ni vijana kwa maana ya youth, maana yake wakati mwingine hawachezeshi kwenye hizo timu wakiamini kwamba bado ni vijana wadogo. Kwa msisitizo mkubwa tumekuja nao kwenye under 15 pamoja na under 17. Na ndio maana kwenye club licensing tumesema kwamba timu lazima iwe na timu mbili za vijana ili iweze kupata leseni. Na tuko serious kwenye hilo eneo. Tumeanza pilot project ya jinsi gani ambavyo program za vijana kwenye timu zinatakiwa ziwepo. Kwa hiyo tunasaidiwa na UEFA kupitia mradi wa UEFA Assist. Tumeanza na Azam, kwa hiyo Azam ndio pilot project, wanasaidiwa na mentor wa technical kutoka UEFA kuhakikisha kwamba vilabu vyetu viwe vinajifunza jinsi gani ambavyo program za vijana zinaendeshwa kupitia mpango wa Azam. Kwa naamini wakimaliza vilabu vingi vitaenda vitajifunza. Lakini tukasema tumekuja na mpango mwingine ambao tunasema ni pilot project nyingine ya mashule. Sasa hivi tumeanza na Dar es Salaam. Tumeanza na Dar es Salaam kwa maana under 15 under 17 ya girls football. Tulitafuta shule tukawapa walimu mafunzo. Baada ya kuwapa walimu mafunzo, kwa hiyo wanatakiwa wacheze mashindano ambayo yasiyopungua miezi 6, kitu ambacho kitashuka mpaka mikoani. Inawezekana kwa maana ya mikoani, kwa maana ya jiografia ya mikoa hii, tusianze kucheza home and away kwenye wilaya zote, lakini at least kwa kuanzia hata makao makuu ya mkoa unaweza ukatafuta timu 10 za shule zikawa zinacheza minimum, zikipatikana nyingi it is okay kwa under 15 na under 17. Lakini vile vile kwenye boys ni mashahidi, mliona tulikuwa tuna ligi ambayo ilikuwa ni kali inaendeshwa Dar es Salaam, walikuwepo Simba, Yanga, Azam na timu za daraja la kwanza KMC, JKT Ruvu, Ruvu Shooting, na yenyewe ni pilot project. Lakini vile vile kwenye youth football tumekuja na mpango wa pamoja sisi na serikali, upo kwenye mchakato wa mwisho. Tumekuwa tunashirikiana kwa maana ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, Wizara yenye dhamana ya michezo, Wizara ya Elimu, Wizara tatu pamoja na sisi. Lengo ni kuwa na kitu ambacho tunakiita Football Academy for Public Schools. Huko nyuma tunaamini kwamba shule zilitoa mchango mkubwa sana, na leo hii tumekuwa tunacheza mashindano ya UMISETA, lakini tumesema ni muhimu tuboreshe kwa maana ya mamlaka za nchi pamoja na sisi TFF. Kila mkoa tuchague shule yenye vipaji maalum. Sisi wakati ule tunakuja boys walikuwa nasema ni shule yenye vipaji maalum, tulikuwa tunakuja kusoma. Sasa tunataka kwenye vile wakati tunachaguliwa watu wenye vipaji maalum vya kusoma, tuwe na watu wenye vipaji maalum Kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo tumekubaliana na wako kwenye hatua za kuidentify hizo shule kwenye mikoa. Itakuwa ni shule za sekondari pamoja na shule ya msingi. Kwa let's say kwamba Tabora tumeamua kwamba shule ya sekondari Kazima ndio shule yenye watoto wenye vipaji maalum. Maana yake watachaguliwa watoto wote wa mkoa mzima wa Tabora ambao wana vipaji kwenye mpira wa miguu, watawekwa pale Kazima wawe wanacheza mpira. TFF tutatoa mafunzo na tutasaidia kwenye uboreshaji wa miundombinu wa hiyo shule ili iweze kufikia, na hiyo elimu itakuwa inatolewa na UEFA Assist ya program za vijana. Kwa baada ya hapo, mwisho wa siku tutakuwa tuna mashindano ya hizo shule maalum ambayo yatakuwa yanafanyika kila mwaka. Kwa maana yake ni shule maalum, yanakuwepo mashindano maalum, itatusaidia coaches wetu wa timu za watoto wa kike na watoto wa kiume kuweza kuidentify talents kwa urahisi kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo tutakuwa tuna mfumo ambao ni rasmi wa kupata wachezaji kutoka mashuleni. Wote mnajua faida ya kuwa na wachezaji ambao wamepita mashuleni. Kwenye pathway tunasema kwamba mpira wa miguu mnaanza 100%, lakini sio wote ambao kilele mnafika 100% kuwa professional footballers. Kawaida wanaofika kilele cha kuwa professional footballers huwa ni 0.02%, kwa maana ya 99.98% hawafiki kilele cha kuwa professional footballers. Lakini faida yake kama wamepita kwenye pathway, hapo ndo utazalisha waamuzi, utazalisha makocha, utazalisha administrators. Kwa hiyo inakuwa ina faida kubwa mnapokuwa na program za mpira wa miguu kwenye mashule. Kwa hiyo ni jambo serious na naishukuru serikali kwa maana ya watendaji wa hizo wizara nilizozisema. Tumekuwa tunafanya vikao vingi pale Dodoma, naamini mwisho wa siku tutaweza kufanikiwa. Na nyuma yetu tuna makubaliano na UEFA kuhakikisha kwamba issue zote za technical wenyewe watasaidia kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tunafanyia kazi kwenye youth na ni sehemu ya mambo ambayo ni kipaumbele cha taasisi. Eneo lingine ambalo ni kipaumbele lilikuwa ni eneo la miundombinu. Tunajua watu wote kuna changamoto kubwa ya miundombinu kwenye nchi yetu. Hata viwanja ambavyo vinachezewa kwa maana ya ligi kuu ambayo ndio ligi kubwa kuliko yote, ligi kuu ya Vodacom, baadhi ya viwanja vina changamoto kubwa, na TFF tayari tulishaanza kusaidia. Tumesaidia maeneo mengi ya viwanja kuweza kuhakikisha kwamba at least anakuwa kwenye ubora. Na kiwanja cha mwisho ni kiwanja cha Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ile pichi tunaitengeneza sisi, na ndio maana tumekuwa tunapeleka hizi matukio makubwa kwenye pembezoni sasa hivi ya mikoa ili tuweze kuwasaidia. Kwa hiyo tuko kule Ali Hassan Mwinyi, mwaka jana ulikuwa ni shahidi kule Lindi, na yenyewe tulitengeneza pichi kwenye kiwango kikubwa. Tumekuwa tunasaidia wakati mwingine vifaa mbalimbali. Nakumbuka Jamhuri Morogoro tulisaidia pampu kwa ajili ya kuweka maji. Sasa hivi Kigoma kule tuko tunatengeneza dressing room kwa sababu yenyewe ilikuwa inatia aibu. Maeneo yote tulisaidiana wakati ule Mkwakwani, tumekuwa tunasaidia sehemu mbalimbali. Lengo ni kuhakikisha kwamba at least mpira ili uchezwe, hasa kipindi ambacho ligi yetu imeendelea kuwa ligi bora kwenye ukanda huu, ni muhimu tukawekeza kwa kiwango kikubwa kwenye issue za miundombinu. Hadi mwezi wa tatu mwaka huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, timu za taifa za Tanzania zilikuwa zimecheza mechi za kimataifa 17. Ndugu zangu waandishi wa habari mko hapa, mkienda mtagugo au unaweza kagugo hapa, hakuna nchi kwenye bara la Afrika hadi mwezi wa tatu mwaka huu timu zake za taifa zilikuwa zimecheza mechi 17. Hilo ni jambo ambalo ni kuona kwamba tunahakikisha kwamba fedha nyingi zinatumika kuhakikisha kwamba zinarahisisha maendeleo ya mpira wa miguu. Ni maeneo ambayo tumewekea nguvu kubwa, na naamini hata chama cha soka cha mpira wa miguu Tabora kwenye maeneo ambayo wanatakiwa wawekee nguvu kubwa ni eneo la makocha pamoja na eneo la waamuzi. Makocha ni muhimu kwa sababu watoto wetu wadogo hatuwezi tukawafundisha kwa kutumia makocha ambao hawana sifa za kufundisha vijana. Hiyo ni changamoto. Wazee wangu hapa zamani wakati wanatufundisha sisi walikuwa wanatumia uzoefu na wakati ule elimu, lakini elimu imebadilika sana sasa hivi. Na mimi bahati nzuri nimesoma kozi nyingi za juu za coaching. Kwa hiyo ni muhimu tuanze kubadilika hapa. Matokeo yake tutawaumiza watoto wetu, watacheza muda mfupi kwa sababu hawapati mafunzo ambayo ni sahihi. Kwa hiyo ni kati ya maeneo ya kimkakati sana. Eneo lingine ni la waamuzi. Wote tunajua changamoto ya waamuzi, inawezekana ikawa ni changamoto ya dunia, lakini vile vile ni muhimu sasa wakati tunaona ni changamoto hii ya waamuzi ni ya kidunia, lakini na sisi tuchukue nafasi kuhakikisha kwamba tunawekeza kwa kiwango kikubwa kwenye waamuzi. Zamani huko wakati tunapanga mashindano yetu, waamuzi walikuwa wanakwenda kuchezesha tu. Sasa hivi mstaafu wa flati Siku hizi mashindano yetu tunapeleka waamuzi, tunapeleka na wakufunzi wa waamuzi. Akimaliza kuchezesha mechi jana kama RCL, leo asubuhi anaingia darasani. Kwa hiyo matokeo yake anapata muda mwingi wa kujifunza tofauti hata wakati yuko kwenye kozi. Kwa hiyo ni jambo ambalo limetusaidia.